Jecha Malundo, ugali moto, mboga moto, balaa mlangoni, rais wao wa wauza magari mkoa wa Sinza. Leo nimekuletea chuma hii hapa. Hii inaitwa BMW X1 aka mkubwa wao. Nataka nikupe madini ambayo yatakuongezea, yatakufungua kwenye ufahamu wako ili uje na kadi ya benki tuje tumalize ili swala. Hii BMW X1 zimekuja kwenye generation mbili. Generation ya kwanza inafahamika kama E84, generation ya pili inafahamika kama F48. Lakini kwa leo tutaenda kuongelea generation hii ya kwanza ambayo ilitoka mwaka 2010 ambayo ni generation ya E84. Twende pamoja. Generation hii na ambayo nimeikalia hapa ni kwamba imekuja na injini za aina mbili. Injini ya kwanza ina cc 2000 na injini ya pili ina cc 3000. Kama wewe ni mtu wa kusafiri sana masafa ya mbali, masafa marefu, huwa tunashauri kwamba ni vyema ukachukua hiyo injini kubwa. Lakini wewe kama ni mhangaikaji, tripu za hapa mjini na mara moja moja unakuwa unatoka na unapenda gari ambayo ina ulaji mzuri kidogo wa mafuta, basi tunakushauri kae kwenye hii chuma ambayo ina cc 2000 ama injini ndogo. Na kingine ninachopenda mfahamu kwenye hii injini ndogo pia zimegawanyika mbili, ipo N46 na N20. Hii hapa ni nani turbo. Hiyo N20 ni turbo charge ambayo nyingi sana hizo injini za N20 huwa zinakujaga na umeme mwingi ambao nimekuja nikishuhudia ni kwamba zinawachenga sana mafundi wetu wa chini ya mwarobaini, chini ya mwembe. Lakini kwa hii mimi nakuwa device ni nzuri kwa sababu hata kwenye upande wake wa ulaji ina uwezo wa kutembea kilomita 10 mpaka kilomita 11 kwa lita moja ya petroli. Kama ni unatoka zako hapa unaenda zako labda mkoani Dodoma, Arusha, Mwanza, ulaji wake ni mzuri. Na kama ni mizunguko miselebwege hapa mjini, umeenda labda na mvua hizi foleni za hapa na pale, basi huwa inakula kwenye 8 mpaka kwenye 9. Kwa hiyo nadhani utaweza kuona kwamba hivyo ulaji wake jinsi ulivyo. Na kingine ninachotaka nikwambie ni kwamba hizi gari spare zake bei zake ni ndogo zilizochangamka, lakini ukifunga ni genuine, umefunga ni mkataba, umemaliza kila kitu. Na jambo lingine unalotakiwa ufahamu ni kwamba Dar Auto Broker showroom inayotembea tunafanya pia na exchange. Unaweza ukawa na gari yako, umeipenda hii gari ya kwenda kuvimbia kula bata, ukatuletea gari yako tukaithaminisha, tukakwambia either tukuongezee kiasi fulani, tukupe na hii, tukufanyie na usajili. Bei yake hii tutakufanyia kwa milioni 29 tu na laki 5, tofauti kabisa na bei za kwenye mashowroom wanauza 33 mpaka 35. Sisi tunasema tumepiga mtama bei. Wanakwambia kama unaogopa kupima basi nunua mzani. Ni Jecha Malundo, ugali moto, mboga moto, balaa sebuleni. Saluti.